Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni maeneo ya Onga Limited, mkabala na kituo cha polisi kilichopo maeneo haya ambako kuna barabara inaitwa Wakerekwetwa. Kwa pembeni kuna ukuta ambao umezungushiwa eneo hili, na ukuta huu tunaelezwa kwamba una zaidi ya miaka 30 katika eneo hili, kwa sababu kuna vifaa mbalimbali vilivyopo ndani ya eneo ambalo limezungushiwa ukuta. Lakini leo majira ya saa 9 hivi kuna mvua ambayo ilikuwa inanyesha, lakini ilikuwa pia inanyesha ikiwa na upepo mkali. Kuna wananchi wawili ambao walikuwa wanajizuia mvua, mmoja wapo ni dereva wa bodaboda ambaye alikuwa amembeba abiria. Wakaona kwamba wasimame kando kidogo ya ukuta huo, ambapo baada ya kusimama kando kando ya ukuta huo, ukuta huo ulianguka na wakapoteza maisha papo hapo. Alikuwepo mwanamke mmoja pamoja na mwanaume ambaye ni dereva huyu wa bodaboda ambao amefariki katika eneo hili. Wananchi wameeleza huenda uzembe zaidi unaweza ukatajwa kwenye ukuta huu ambao umejengwa eneo hili, kwa sababu unaonekana kwamba hauna uimara wowote, kwa sababu hauna nguzo ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuzuia lolote ambalo linaweza likajitokeza. Tumezungumza na wananchi wakieleza kwamba tukio hili kwa kweli linaumiza na watu wamepoteza ndugu ambao walikuwa wanawategemea, lakini ni kutokana na kile ambacho wanakiona hapa. Lakini licha ya hivyo peke yake, kuna gari moja aina ya Noah ambayo ilikuwa imepaki pembeni ya ukuta, nayo pia imeharibika baada ya kuangukiwa na ukuta huo, na mwenyewe mpaka sasa hajulikani kwamba yuko wapi, kwa sababu eneo hili alikuwa amepaki tu akaenda katika shughuli zake hivyo. Na wale ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika eneo hili nadhani wameshampa taarifa kwamba kuna gari ya kwake ambayo imeharibika eneo hili. Inaeleza kwamba mmiliki wa eneo hili na ambaye amezungushia ukuta ambao umeanguka hapa na kuua watu wawili anafahamika kwa jina la Mili Kasim ambaye ni Kalasinga katika eneo hili. Huenda jeshi la polisi watatoa taarifa zaidi, lakini kwa sasa taarifa za awali wananchi wamezungumza kuhusiana na tukio hili.
Sasa masuala ya ukuta haya labda kisheria sijui imekaaje, lakini sasa mimi nimepaki gari limeangukiwa na ukuta na ni mvua imenyesha. Sasa mimi nitamdai nani tena? Kama unavyoliona na mimi ndo nafika, limeisha, si unaona limeisha? La kupeleka tu gereji sasa. Mimi huwa nafanya biashara Kilombero, lakini sasa baada ya kuona kuna jamu hapa asubuhi, kwa kuna jamu moja iko kubwa hapa sana asubuhi. Sasa nilikuwa nawahi nitakuwa nifike 12:30, kwa hiyo nikawa nimekimbia pale. Nikasema niliache hapa nikimbilie kwanza pale kwenye shughuli, alafu nirudi nije nilichukue. Sasa ndio ikawa imetokea hivyo, nimepigiwa simu sasa hizi naambiwa gari limeangukiwa na ukuta. Sasa huu ukuta ukiuangalia umejengwa, inaonekana kwanza umejengwa kiuniuni tu, kwa sababu ukuta hauna nguzo. Yaani matofali yamepangwa tu, alafu ni ukuta mrefu. Kwa hiyo mimi niombe serikali ifuatilie ama ukuta marefu refu hivi, yanaweza kuwa yanaendelea kuleta, yanaweza kuwa yakaleta mauaji kwa watu, kwa sababu ukuta unaonyesha wenyewe nondo hamna nguzo zile, sio walipangaje tofali. Na huyo jandu mwenyewe anasema ni contractor. Sasa sijui contractor gani. Kwa hapa mimi nitakachofanya nitaondoa ile gari langu nipeleke nyumbani, nilipeleke garage nikapambane na hali yangu. Yaani sasa hilo mimi siwezi kufahamu, ila mimi nilipaki gari hapo kwa kukimbia kwenye shughuli zangu, nikaona ni mahali kidogo salama, lakini kwa mipango ya Mungu, kwa sababu ni ajali. Mimi naishi Uswahilini, nafanya biashara Kilombero, lakini nimekuja nikaliweka gari hapa ili ukuta baadaye jioni uliangukie. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, ni ajali. Mimi sijawahi kupaki gari hapa brother. Nataka nikwambie tena, mimi nafanya biashara ya matunda Kilombero. Lakini kwa sababu Mungu alishapanga ili gari litakuja kupata ajali hapa, mimi saa 12 na dakika 20 na nikakata kona hapa, nikalieka, nikakimbilia kwenye shughuli zangu. Niko kwenye shughuli zangu saa hizi naambiwa gari imeangukiwa na ukuta. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, sina wa kumlaumu. Na hata watu wanasema ni mdai Muhindi anilipe gari, ananilipa gari kwa sababu zipi? Na wakati mimi niko nje ya fence yake. Hii ni ajali kama ajali zingine. Acha tu sasa, utafanyaje? Hata ukilipwa unalipwa nini? Huyu Muhindi akamatwe, alafu aonyeshe huyu alojenga ni nani na kwa viwango gani. Kwani gorofa ya Kariakoo imeangukia watu, mwenye gorofa zikashikwa? Si wanatakiwa kuwajibika. Hata mimi nitakuwa huyu Muhindi saa hizi nimtafute hapa, apigwe pingu, Ili ashughulike na swala hili hapa. Lakini kwa sababu sasa mimi sitaki shari, labda tu nitoe taarifa polisi ili waje waangalie jinsi ilivyokuwa, alafu niweze kutoa hili gari.
Kwa majina naitwa Jackson. Yaani ni kwamba mjomba wenyewe alivyoona mvua wakawa wamejificha upande ule wa kule chini. Sasa ule mvua ulivyokuja na upepo, wakaona wakimbilia upande wa huko, wakawa wameacha pikipiki kule. Wakati wanafika hapa ile wanajiandaa kuruka mtaro, ndio ukuta sasa ukawa unadondoka. Ile wakawa wanataka kurudi upande wa kule, ukuta ndio ukawa umewafikia. Ndio kaminyoo chali hapo chini na huyo sister. Hivyo.
Wamefikia hapo hapo. Wamefikia hapo hapo.
Wamefia hapo hapo mjomba wangu.
Na mmoja akapasua kichwa.
Na nyie mmewasaidiaje sasa?
Sisi tuliendelea kutoa matofali yaliyokuwa yamewabana. Ila kuna ile lizege hapa hivi. Ndio tuliomba mashine ya kusogeza hapa, ikaja kasogeza tu hapo, ndo akatolewa hapo chini.
Na ile no
Noah ilikuwa imepaki hapo toka asubuhi.
Ilikuwa imepaki
Na ndio sehemu yake kila siku inayopaki hapo.
na yenyewe imepigwa na mawe.
Ndio hivyo mjomba. Ukuta mbovu mjomba wangu, afu ukuta wenyewe hauna nguzo. Afu ukuta ni wa zamani kwanza. Ndio hivyo, aboreshe maukuta yao. Na serikali itembelee kwenye magodown yaangalie kuta zao huko kwanza.
Mvua ilianza kunyesha saa ngapi na ilikuwa mvua kiasi gani?
Ilikuwa kwenye saa 9 na mvua ilikuwa ni kubwa sana mjomba, na ilikuwa na upepo mkali. Nchaliwa hapo mbugani anaitwa Salimu.
Na binti
Binti ndo jina simpati huyo.
wao alikuwa ni mteja na nani?
Yaani mimi kwa ninavyojua, yani ni watu wanajuana tu, marafiki hivyo.
Kwa nini mnasema wamefariki?
Kwa sababu kwa staili aliyotolewa hapo tu inaonyesha yani kuisha yenyewe. Kwa sababu staili kwanza mmoja amepasuka kichwa. Huyo mwingine naye amepigwa sasa kupumua apumui. Ndio hivyo mjomba.
Ile machela.
Mjomba wangu kwa muda huo mimi yenyewe sikuwepo hapa karibu, kwa sababu nilitoka pembeni kidogo.
Kwa hiyo waliondolewa na
Ni baada ya hapo hivyo imeshasogezwa na maaskari walikuja wakawachukua.
Naitwa Fred Emmanuel. Actually yote mimi naendesha bodaboda, lakini baada ya mvua kubwa ilionyesha kama baada ya nusu saa iliyopita, kuna vijana wa bodaboda ambao unaishi nao jirani au unapaki nao. Kijana mmoja wa bodaboda ambaye alikuwa amepakia abiria, naye huyo abiria ni jirani. Baada ya kuona mvua ilikuwa upepo mkali, akatoka upande aliokuwepo ambao kwa kwangu hapa ulikuwa ni kushoto kwangu, akamia kulia kwangu. Baada ya kuhamia kulia kwangu kwa ajili ya kujikinga na mvua. Baada ya kujikinga na mvua, ukuta uliokuwa pembeni yake ndio ukaangukia. Na sisema chochote wala siwezi kuzungumza kwamba wana hali gani, kwa sababu tuliwatoa tayari wameshaangukiwa na ukuta, na taratibu za kihospitali zinafanyika, na mpaka sasa tujapewa taarifa kwamba wako hai, lakini hali zao kiukweli ni mbaya kweli. Msaada baada ya ukuta kuanguka, kuna winchi ilitokea ikaja kutusaidia kwa ajili matofali yalikuwa ni mazito na ukuta ni wa siku nyingi kidogo. Kwa pia hata mandhari ya matofali na kila kitu ni vitu ni vizito kidogo. Na baada ya vijana kutolewa, tukafanya utaratibu wakakimbizwa hospitali. Na mpaka sasa tujapata taarifa kwamba wanaendeleaje, lakini Mungu ni mwaminifu. Na vijana tunaishi nao maeneo ya mtaa wa Mbugani, lakini ni maeneo ya sokoni madukani. Kweli haizuiliki kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba ukuta unaweza kudondoka. Kwa sababu pia na wao walikuwa wanajikinga mvua, baada ya kutamani kujikinga mvua wakakuta ukuta tayari ushaangukia. Huyo wa kiume dereva bodaboda, wa nyuma alikuwa ni abiria.
anaitwa nani labda?
Walikuwa anaitwa Salim na wa nyuma alikuwa anaitwa Witness. Mara nyingi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa inachelewa kufika kwenye majanga kama haya. Watanzania sisi tunaamua kuingia kuwa kama serikali kwa ajili ya kupambania roho za watu ambazo pengine zinateketea. Kiukweli ukuta huu ni wa muda mrefu, na unavyoonekana ukuta unaonekana ni wa muda mrefu kidogo, na ukuta huu pia umejengwa pasipo kuwekwa nguzo aina yoyote. Yaani umejengwa one way, ukuta ni mrefu sana, huwezi kujengwa bila nguzo. Kwa sababu ni wa muda mrefu, kuanguka hivyo pia ilikuwa ni rahisi. Na upepo ulikuwa mkali, kwa hiyo kuanguka ukuta ilikuwa ni rahisi. Sisi rai yetu, watu wote wanaojenga lazima pia wajenge kulingana na vigezo vya watu wanaowajengea, ili tusiendelee kupata majanga na kuua wananchi ambao pengine hawana hatia.
Ukuta ni wa nani?
Hili jengo kiukweli hatujui mmiliki wake.
Mmiliki wa eneo hili kuna uzembe ambao upo, maanake uwezi ukaweka lenta kubwa juu, chini umepiga tofali bila kupiga nguzo upande wa chini, kupandisha kuangalia ubora wa lenta yako unavyozunguka jengo lako, si unalifahamu?
Unajua unazunguka kiwango gani? Lakini mweneo hili jengo, ina maana alichokifanya yeye amepiga ukuta one way, kukopa labda gharama za serikali, kumbana sijui na nini. Lakini sasa kitu ambacho kinatokea kama ni upepo tu mdogo, sio kimbunga kikubwa hichi, sawa, lakini kimeleta maafa, tumepoteza ndugu zetu wawili, sawa. Lakini ingetakiwa huyu mwenye eneo hili, ingetakiwa serikali akamatwe, awekwe kwanza lock up. Maanake hichi ni kitendo ambacho hakitawezekana kuwa kujenga ukuta mkubwa mrefu hivi mpaka eneo hii kuzunguka, hujaweka msingi ambao unajua kesho yake kuna madhara watu ambao wanapita. Maanake naweza kukwambia ingekuwa kwa mwenye miliki wa hii jengo, ingekuwa ameweka msingi ambao imara, kama wanatoa wanaposema kwa jengo la muda mrefu na linachoka, maana hii nani linachoka muda wote, hata kama sio ni mvua ndogo, sio masika hii wala sio nini wala sio kiangazi, ni mvua ndogo tu hii imenyesha, lakini imeleta madhara. Je, ingekuwa ni sehemu ambayo eneo tuseme kama tuingie hapa katikati Uhuru Road hapa, watu wanapenda kuenda kukaa kama sehemu ya kupumzika, waseme kuwa kuna wanauza karanga, kuna wanauza pipi, kuna ambao wanafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kitendo ambacho kimetokea hapa, ingekuwa ni sehemu ambao watu ambao wanapendaka kukaa mahali kuweka ushauri nini, ase leo tunatoka wapi maskani tunaenda kufanya nini hapa, ingekuwa ni mauaji, sio watu wawili, ingekuwa ni kifo cha watu ambao ingekuwa ni majanga ya Tanzania. Ila mimi nasema kwa ushauri wangu, huu mmiliki wa hili jengo aitwe, aulizwe kwa nini ambao amejenga kiwango cha chini ambayo ya kuweka reli chini ambazo zinaweza zikazuia ambao maafa ambayo yatatokea. Kwa ushauri wangu, na nukuu, nimemaliza.
Eneo hili lilikuwa linatakiwa liimarishwe vizuri, ukuta utengenezwe vizuri na nguzo ziwe nzuri. Ni madhara ya kupata maafa ya watu wawili, na ukuta huo bila maji yangesingekuwa mengi, watu wasingepata madhara kama hayo. Ina maana maji yalizidi yakapita kwenye ukuta, ndio yakavunja ukuta, kupenya kupitia kwenye ukuta, kuzidiwa. Umeshanielewa? Ila mwenye kampuni kama hii ilitakiwa afanye uimarishi, na vile vile atabananishwa na atajua namna cha kufanya.
Gideon Sindoyani Lukumai. Mimi ni dereva wa kampuni ya basi la Sunflag. Mara nyingi nakuja hapa na paki gari hapa, na namshukuru Mungu sana kwa kweli, maana leo sijawahi. Mara nyingi nawaigi mapema, napaki gari hapa, nashusha wafanyakazi na wengine nawapakia. Lakini nikijaribu kuangalia kwa kweli hii ukuta, pamoja na kwamba ina muda mrefu, lakini naona huu ukuta haijajengwa kwa viwango, hawajaweka nguzo ambayo itasababisha isimame nani hii ukuta vizuri, ili kwa ajili ya kutengeneza nani kwa ajili ya usalama wa watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa ushauri wangu, huyu mtu ambaye yeye ametengeneza hii ukuta, huyu mwenye ukuta huu aitwe, aelezwe vizuri kwamba hakutengeneza kwa viwango, na pia wale waliofiwa, waliopata nani, waliopata hasara kwa ajili ya nani ya hii ukuta wasaidiwe, iangaliwe ni namna gani watakaosaidiwa, watakavyosaidiwa. Si ajabu wameacha familia zao, wameacha watoto. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Kwanza ni hatari, kwa sababu mtu anapopaki gari yeye anaamini kabisa ukuta ni iko vizuri, lakini cha ajabu inaporomoka ghafla bila mtu kujua kwamba inaporomoka saa ngapi. Kwa hiyo inatakiwa ifuatiliwe, hasa hawa wanani hawa wenye ukuta waimarishe ukuta. Kama haijaimarishwa ibomolewe, ijengwe tena, ivunjwe moja kwa moja ili ijengwe tena, kwa sababu haiwezekani watu wakahatarisha wakapoteza maisha kizembe namna hiyo. Hii ni uzembe kabisa, uzembe mkubwa kabisa. Pamoja na kwamba mwenye ukuta hakujua kwamba itaporomoka, lakini Kuna kitu inatakiwa uimarishe. Kwa mfano kama gari hilo, mfano kama gari yenyewe tusipotengeneza vizuri italeta ajali na utasababisha ajali, utasababisha maafa ya watu. Tunachoangalia ni kuwa katika usalama wa raia wetu wa Tanzania, wasije wakafa kizembe. Kama ile nani ya Dar es Salaam ni uzembe tu, na ndio hata na huku ni uzembe tu. Kwa hiyo inatakiwa hata majengo ya nyumba yafuatiliwe, haya magorofa yafuatiliwe vizuri, wafuatiliwe kabisa, tusije tukapoteza Watanzania wenzetu kwa uzembe. Mimi nilivyofika hapa nimeambiwa watu wawili, lakini ili basi hapo linabeba watu 70. Sasa ingekuwa leo ndio watu wanaingia kwenye gari wangekufa zaidi hapo. Maana mimi nasimamaga hapo pembeni mahali hiyo Noah imesimama hapo.
Majina naitwa Goodluck Ojungu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Taarifa hizi mimi nimezipata muda mfupi baada ya tukio hili kutokea. Lakini baada ya kufika hapa na pia kwa ufahamu wangu wa historia ya eneo hili, ukuta huu una muda mrefu sana. Ukuta huu una zaidi ya miaka 30 kama sikosei. Lakini ukijaribu kuangalia pia ukuta huu kwa hata mtu ambaye sio mtaalamu wa ujenzi, ukuta huu una mapungufu makubwa. Kama unavyoona hamna nguzo, na pia ukuta huu sio imara. Lakini pia nitoe pole kwa wale ambao wamefiwa. Tumesikia hapa kwamba kuna vijana wawili wamefariki. Nitoe pole kwao, lakini pia nitoe rai kwa wanaohusika na masuala ya ujenzi, wao wanafuatilia wakandarasi wanaojenga majengo kama haya, kwa sababu inapelekea baadaye kuleta maafa na taifa linapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo kwa kweli ni mimi ninachofahamu ni hicho, na kwa kweli sina zaidi ya kusema pole kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao katika tukio hili, na naomba tu serikali izidi kufuatilia. Kama ambavyo mnaona kuna gari hapo ambayo imedondokewa, mwenye gari ile tayari ameshapata hasara, lakini pia kuna watu wamepata hasara kupoteza ndugu zao. Nachoomba tu serikali iweze kufuatilia ili nao hawa ambao wamepoteza ndugu zao na huyo ambaye amepoteza mali yake aweze kusaidiwa arudi katika maisha yake ya kawaida. Siwezi kusemea hilo kwa sababu mimi sio mjumbe wa serikali wa mtaa huu, lakini pamoja na kwamba niko kwa serikali, na shauri tu kwamba serikali ijaribu kufuatilia hawa wakandarasi ambao wanakwenda kufanya ujenzi katika maeneo mbalimbali. Je, waangaliwe, je, wamekizi vigezo, na je, kazi wanazofanya zina viwango vinavyohitajika? Langu ni hilo. Ukuta huu kama unavyoonekana ni ukuta ambao umekuwa kama uzio tu kwa ajili ya kuzuia mali mbalimbali ambazo ziko katika eneo hili, na ndio lengo haswa nadhani ya ukuta huu ambao umedondoka hapa.